Basi mtazamaji, pia kumbuka mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti kama ilivyo ada, kwa hivyo usicheze mbali. Naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji, naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thoko. Tukianza ni kuwa shule moja imeteketezwa na majambazi waliojihami vikali katika sehemu ya Olmoran siku moja baada ya serikali kuonya vikali kuhusu kuzorota kwa usalama katika kaunti ya Laikipia.
Na majambazi hao yasemekana waliteketeza shule hiyo mchana kama hatua ya kukejeli operesheni ya usalama katika sehemu hiyo.
Na mamia ya wakazi wamekuwa wakitoroka kutoka sehemu ya Olmoran baada ya kushambuliwa na majambazi hao kufuatia uganganiaji wa malisho ya mifugo.
Siku moja baada ya serikali kutangaza hifadhi ya wanyama ya Laikipia Nature na viunga vyake kwa eneo la operesheni ya usalama, shule ya msingi ya Merigwet katika eneo la Olmoran, kaunti ya Laikipia imeteketezwa. Moshi ulionekana ukifuka kutoka shule hiyo uliosalia mahame baada ya wazazi kuwaondoa watoto wao kufuatia kuzorota kwa usalama. Haya yalijiri huku majambazi waliokuwa na silaha kali wakitishia kuwakabili hata maafisa wa usalama kwa kufyatua risasi huku wakitorokea bonde iliyoko karibu.
Wanarusharusha marisasi wakitoroka. Kama hawa, ile nia ya kupiga risasi ilikuwa ni kwamba walikuwa wanakava ng'ombe zao, maana walikuwa na mifugo hapa. So walikuwa wanasukuma mifugo, alafu wale wengine wanabaki nyuma wanapiga marisasi.
Wanahabari na viongozi waliokuwa wakikadiria hali ilivyo katika sehemu hiyo pia walijipata kwenye purukushani hiyo.
How they find their way via kwa mikono ya raia inakuwa ni ngumu, si hatuwezi kuelewa, maana wana bunduki tuko nazo ni AK47, G3 na zile zingine, lakini M16 is not among the police issue. So inatoka wapi hii bunduki?
Shambulizi hilo lilitekelezwa huku mrakibu wa eneo la Rift Valley George Natembeya akizindua operesheni ya kiusalama takriban kilomita 4 kutoka mji Olmoran.
Wameua watu 7. Kwa watu 7 kuna maafisa wa usalama ndani karibu watatu ambao pia wameuawa. Kwa hivyo hapa hata maafisa wakikuja hapa hawaji kwamba wanakuja kudeal na civilian population ambao wanatii sheria. Wanakuja na kudeal na criminals ambao wako tayari kupigana na serikali.
Viongozi kutoka sehemu hiyo sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua haraka ili kurejesha utulivu.
Rais Uhuru, take action. Your citizens are dying. Take action.
We want operation done and not a promise of operation.
The NPR that we need in Laikipia, the numbers that we are told have been given guns are not enough. We need more than 1,000 NPRs because we had had about 834 NPRs, but guns were withdrawn from them.
Serikali ichukue hatua mara moja kufanya operation hapa. Bunduki ni mingi.
Jackie Wambiru, Darubini.